So mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa na danga hapo Ambiance nimeshajiuza 5,000 5,000. So mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa na danga hapo Ambiance nimeshajiuza 5,000 5,000.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Ni mara ya kwanza muda huo ambao mimi nilitoka WCB. Sio kwamba walishindwa kunisaidia WCB. Hapana, hawakunisaidia, hawakukataa kunisaidia.
Okay, Masha,
Ila nilikuwa nimekonfuziwa kwenda huku kwa Amu.
Okay.
Lakini kilichonikuta mtu anajibrand yeye, hataki kuangalia wenzake. Kama wewe ni msanii unatakiwa uwanyanyue na vipaji wengine, usifanye uselfish wa kusema unajibrand tu wewe. Hapana, unatakiwa uangalie na wenzako ili waweze kula.
Labda kikubwa ambacho unataka yeye labda afanye ili uweze kubaki pale.
Hapa wow, mimi ninachompenda Diamond ni kitu kimoja. Diamond yuko hivi. Anajiangalia yeye, anakuangalia na wewe.
Okay, right.
Umeelewa? Unajua kumsaidia mtu sio mpaka umpe pesa. Watanzania wajua wengi sana hawajui. Umeona? Kushare tu vitu vyake. Hiyo ni support kubwa. Support yake yeye Diamond kunipa mimi ndio imenifanya leo nimepata ubalozi. Ndio imenifanya leo mimi naitwa MASHALOVE. Je, nilikuwa kwa Amu kule nilikaa, mliniona mimi na ubalozi wowote? Maana tusiongee unafiki. Mliniona nina gari? Hata baskeli mliniona nimetumia?
Okay, sawa. Masha, tunawaambiaje watu ambao wanamzungumzia nani Masha vibaya labda kwa ajili ya vitu ambavyo anafanya katika mitandao ya kijamii ambavyo wanaona sio vizuri? Kwa upande wako wewe una lipi la kuambia?
Kwa mimi hapa naweza nikawaambia kitu kimoja. Wasinizungumzie kuniona mimi ni chizi, kuniona taila. Sasa ndio maana nikasema sanaa imebeba vitu vingi sana. Mimi naweza nikashukuru BASATA. BASATA waliniita kuniweka chini na kuniambia Masha, utakuwa uishi hivi, utakosa ubalozi ukifanya. Na kweli ningekuwa naendelea kufanya vitu vya ajabu mtandaoni, sidhani kama ningekuwa hata balozi wa Saffron. Lakini mpaka leo hii kutokana nimekaa na wakubwa wamenisema unatakiwa upite huku, pita huku, sanaa yako ni nzuri, nilitengenezwa. Umenielewa? Kuna watu ambao wasanii mimi nakaa nao nafanya nao kazi, lakini kina Ozu, kina Rayvanny, kina Diamond, Masha fanya hivi, hapo umekosea. Dulla Makabila atakwambia Masha hapo umefanya hiko umekosea. Sasa mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa najipostia tu, sikujua kama natafuta kutafuta, sijui kutafuta umaarufu. Nilikuwa naposti vitu kwa sababu ndo maisha yangu. Actually niko hivyo.
Sasa Masha, baada ya watu wengi kuzungumza mengi kukuhusu wewe, neno moja kwa inspiration kwa wadada ambao wametafuta na wameweza wanataka kufanikiwa kama wewe.
Naweza nikaambia wazidi kupambana ila waache kujiuza na kudanga. So mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa na danga hapo Ambiance nimeshajiuza 5,000 5,000. Umeona? Mpaka leo nimekuwa balozi tena wa 5,000 5,000 wa sabuni, sio kitu kidogo. Umeona?
Na nyumba hiyo labda ambayo umekabidhi.
Nimejiuza Bilcanas ya zamani, nimejiuza Masaki, lakini mpaka sasa hivi nimepambana, nimeolewa na mume wangu, amenioa.
Big time.
Masha, umefanya video ya Zuchu nyumba ndogo. Labda kwa tukumbushe kidogo, labda ni shilingi ngapi alikulipa kwenye video ile?
Zuchu alinipa milioni 25.
Big time, wow.
Milioni 25 kabisa nimelipwa ya Kitanzania.
Na ilikuwa cash.
Na ilikuwa keshi. Na ile nyimbo ya Zuchu ndio imenifanya mimi leo pia nimepata balozi, nimekuwa balozi. Cha kwanza.
Okay, big time. Okay, umekuwa ni mtu ambaye pengine unapush sana wasanii la namna moja kama Zuchu nowadays. Kibongo bongo kuna wasanii wengi wa kike. Kwa nini support ambayo unampush Zuchu leo ukaenda ukapush labda kwa Nandy, let's say, kwa nini msanii mwingine wa kike?
Nandy, ngoja niongee kitu kimoja. Nandy mimi huaga namsupport. Ushafahamu? Ila mimi naweza nikasema kitu kimoja kwa sababu Nandy siku hizo za nyuma walikuwa na tofauti na nani, na rafiki yangu ambaye ni bosi wangu Gigy. Umeona? Kwa mimi nikaa nimeingilia.
Diamond.
Diamond hana tofauti na Nandy.
Okay, ni nani bosi wako?
Hajawahi. Bosi wangu mimi ni Gigy Money.
Okay.
Sasa chao niko hapa nimekuwa ambassador na sio kwa uheshimu.
Endelea hapo.
Umeona? Hivyo basi Nandy nilikuwa namsupport vizuri. Lakini mwisho wa siku dada watu, mimi unajua napenda matani, nilimtania Nandy mchawi. Si mliona ile? Lakini nilikuwa live. Lakini mimi sikumaanisha mimi nilikuwa namtania, sijawahi kuingilia vitu vya watu. Siwezi kuingilia ugomvi. Leo hii nikisema niingilie ugomvi wa mtu, baadaye wale watu wakaja kuongea, mimi nita sura yangu itakaa. Maana tusifanyie mambo ya kitulii hapa. Wote watu wazima. Mambo ya kitulii, kitulii toto mimi sitaki. Nandy mimi nitamsupport na nitaendelea kumsupport na nitamsupport.
So speak baada ya kumuita pale mchawi ndo mazoea kama yamepungua pengine.
Lazima. Dada watu labda ameniogopa, ameniona Masha mbona sinisha, lakini mimi nilikuwa namtania. Kama mimi nilikosea kusema vile, Nandy anisamee. Kama mimi nilikosea kusema hivyo.
Labda ulibahatika kumuomba radhi kumpandia hewani bwana Nandy samahani kwa kile ambacho nimekuwa nikiongea.
Kiukweli kwa sababu nikimtumia message nilikuwa nampigia simu WhatsApp hakupokea. Nandy mwenyewe hata angekuwa angesema hakupokea. Umeona? Lakini nilishia kumwambia hata Lulu Diva, nilimwambia kwamba mimi Nandy labda nilimkosea sababu alikuwa amekaa mbali na mimi. Ni dada yangu mpaka unajua amefikia hatua Ambaye yani mtu akukasirika kukaa kimya inakuwa sio vizuri. Labda nilimkosea hivyo, sijui, au labda ana mambo yake.
Masha, umetaja sehemu ambazo umewahi kujiuza, labda Billicanas, sio sehemu tofauti tofauti. Sasa hivi umeolewa, labda mume wako akisikia hii interview kwako, labda na upande wake itakuwa katika hali gani? Atakuwa
Ananijua mimi ni msemaji ukweli. Umenielewa? Yaani uzuri ni kwamba yeye sio kwamba unajua kuna watu ambao wanaweza wakasema oh, Masha ameolewa na yule kijana, labda kijana atakuwa anataka kujulikana. Naomba niulize kitu kimoja. Mwanamume wangu mimi mitandao hapendi kabisa na ni mvulana mdogo tu. Mimi mwanamume wangu ana miaka 21. Mimi ana miaka 21.
Ana miaka mtoto 2000 na mimi.
Ehe. Yaani ni mtoto wa 2000, ni mdogo wangu. Mimi ni mkubwa kushinda yeye.
Lakini back in the day ulisema na miaka 15 ya Masha.
Ah, muda mwingine miaka inazidi.
Labda kipindi kile wakati anakuoa, sasa tuingie kwa sababu ndo kipindi kile wakati anakuoa alikuwa anajua vitu kama hivi, labda amekuja kujua sasa hivi
Hapana, yeye alikuwa hajui hivyo vitu. Msinigombanishe na ndoa yangu, waandishi wa habari komeni. Tena mkae kwa kutulia samanini. Mwanamume wangu vitu vyangu havijui. Ila mimi nikikaa namwambia nishapitia mambo mengi, ila siwezi kumwambia vitu gani, lakini mimi nishapitia.
na anavumilia kabisa.
Nishapitia. Siwezi kumwambia nikakaa na mume wangu kumwambia mimi najiuza. Hakuna kitu kama hicho. Yeye ana familia yake, yeye ni Mpemba ujue. Umeona?
Pembao.
Mpemba yeye. Ni Mzanzibari na yeye. Ushafahamu?
Wa kule kule.
Ehe, wa huko huko nyumbani.
Okay, speak hapo hapo umesema.
Mwanamume wangu mimi kabla bado sijatoka, ananijua mimi naitwa Masha. Kwa hiyo yeye hajui kama mimi najulikana, nioni Samia anaona kama Taila, anaona tu kama tu chawa, yani anielewi.
Sasa sababu za yeye kuamua kuolewa ilikuwa ni zipi ambazo zikapelekea
Sababu za kufanya yeye kunioa mimi.
na wewe pia kuamua kuolewa?
Mimi sababu za kufanya niolewe naye kwa sababu ni mwanamume wangu hawezi kulala mpaka, umenielewa? Leo mimi ni mara yangu ya kwanza kubandika kucha, lakini nikitoka naenda kutoa.
Wow.
Kama kweli mnanyojigi sijawagi na kucha mimi.
Yeah.
Ila kwa sababu leo ni kitu kikubwa lazima nipendeze.
Lakini leo pia tujiona pete
Pete yangu ya ndoa ipo.
Tunamalizia.
Ipo. Nilivyokuwa nakuja huku mbio nakimbilia nimeisahau kwenye gari lakini ninayo.
Tunamalizia.
Hivyo basi, hii ni interview Daisa tofauti.
Okay. Masha la mwisho. Umesema alipo Haji Manara na wewe upo.
Haji Manara, ngoja niambie kitu kimoja. Alipo Haji Manara na mimi nipo.
Okay.
Ushafahamu? Haji Manara mimi ndo aliniconvince kwenda Simba. Umeona? Nilikuwa sipendi Simba, sielewi. Hata mume wangu pia nyumbani kipindi hicho ambacho hajanioa, alikuwa ananiambia Masha, oh, nani twende mpilani. Mara ya kwanza naenda Taifa na kushirikia nani Simba sijui mpaka nimeizoea, lakini kwa sababu yeye tunampenda Manara anavyoongea, akapiga zogo hili, kafanya hivi, kafanya hivi. Nyinyi Manara nyinyi mnamjua. Umeona? Leo hii Manara hayupo na kakula nasubiria nini? Tukutane hiyo Jumapili. Si mnielewa?
hivi, tunakuelewa vizuri sana.
Tarehe 29 Jumapili ndio tutakutana hapo Taifa. Shughuli ishakuwa kubwa na mimi mwenyewe hapa nilipo GSMO ishanichukulia jenzi yangu, hivyo ninavyotoka hapa nenda kuita kijenzi changu na kuwapambe barabarani kuifanya shengesha na Haji Manara.
Okay. Speak hapo hapo, kuna watu wanamchukulia ni Manara kama negative kwamba ametusnitch kafanya hiki na hiki. Hizo comments kwake unazipokea
Kwanza mimi naweza nikamwambia tu watu wanaomchukulia Manara nani, kumchukulia yeye ni snitch wakome. Umenielewa? Naweza nikakomesha hapa wakoma, koma, koma, koma. Waliatangilia ngawenyo wale wa kule nani Kandega Kayai. Umenielewa? Wao ndio waliyakanyaga. Kuyakanyaga Manara kama unavyomjua kwamba kama mpira mmeupiga kushoto na mimi naupiga kulia. Anayekupiga kofi la kushoto na wewe mpige la kulia. Tunaenda moja, hatua ngazi kwa ngazi. Hapo Manara ana makosa gani?
Asante sana.
Wamuache mzee watu atafute. Manara walitaka kumpoteza. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Wale walitaka kumpoteza Manara na Manara kawakomesha.
kivipi labda?
Kwa sababu vitu walikuwa wanafanya wewe Babla si ni kadadla si dadla, anaitwa dadla. Dadla si ni nani?
Kwa hivi Masha, tunaamini kwenye uchawi katika kazi ambayo tunafanya. Tunaamini uchawi kwenye kazi ambayo tunafanya.
Mimi siwezi kuamini uchawi, namuamini Mwenyezi Mungu, na ndio maana na swali na kufunga. Kila Alhamisi na Jumatatu lazima nifunge.
Lakini ushakurogwa wewe.
Mimi sijawahi kuroga na sijawahi kuroga na siamini uchawi kama upo.
Ushakurogwa.
Mimi sijawahi kuroga na hakuna kuniroga. Kwa sababu mimi mwenyewe napigana kama confused. Sasa kwa nini uniroge? Nimekufanya nini?
Okay.
Utaniroga mimi ndio hivi ndio kwanza na saini mikataba mikubwa, nina nyumba, nina kiwanja changu mwenyewe nilinunuaga zamani. Maisha yangu yanaendelea. Sasa utaniambia mimi ndio tukaloge? Mimi sina muda kufuata hiyo, sina muda.
Tarehe 19 wanatoka uwanja.
Sina muda. Sina muda. Mume wangu nakaa naye nyumbani tunalala na jenzi nyekundu, mimi na njano.
Ikitokea Simba anakuhitaji labda wewe msemaji wao vipi?
Mimi siwezi kuwa msemaji wa Simba wala sitaki.
Kwa nini?
Sina muda. Nitakuwa Yanga kwa sababu Yanga mimi naipenda kindakindaki na nilikuwa na siku nyingi. Maana kama unafiki unafika.
Okay, Masha, shukran sana.
Okay, fine, thank you. And waandishi wa habari mimi nawakubali sana. Mmenifanya nimekuwa Masha Manyonyo. Nyinyi bila Ya nyinyi wanasema hivi. Yaani nyinyi mimi nisingekuwa Masha.
Okay.
Bila nyinyi nisingekuwa Masha. Sio wanasema hivyo?
Yeah.
Mazulia yenu ya kijani na leo nimewatandikia zulia la Kimasai. Hivyo basi niko na mabodyguard wangu, tunaondoka kama hivi. Tuondokeni, njooni kwa nyuma, kitaratibu, gamu, chom. So mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa na danga hapo ambiance nimeshajiuza 5,000 5,000. So mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa na danga hapo ambiance nimeshajiuza 5,000 5,000.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTANZANIA